Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Kwambia
Haya, usilie bana, ndo matokeo ya mpira lakini usilie bana. Ndo matokeo ya mpira hayo.
kila siku mimi nilikuwa nakwambia kwamba Simba yetu tuna concede sana magoli. Kama siku tutakuja kukutana na timu ambayo iko vizuri itatuadhibu sana. Na wewe ulikuwa ni mmoja wa shahidi kama nilikuwa nakueleza hivi vitu. Na leo hii tumekutana na Yanga ambayo wameamka vizuri. Angalia jinsi gani walikuwa wana dominate mpira. Utatu wao leo umekwenda kutuadhibu magoli mengi kabisa. Ni aibu kubwa kwa klabu kubwa kama Simba kuadhibiwa magoli mengi kama haya.
Baadhi wanamlaumu Tanzania One Aishi Manula, unadhani wako sahihi?
100%. Aishi Manula siku ya leo mimi hapa namheshimu sana kama golikipa wangu namba 1, golikipa wangu Tanzania namba 1, lakini kwa siku ya leo alikuwa astahili kwa 200% kuanza katika game ya leo, dabi kubwa kama hii.
Kwa nini?
Ya kulingana na nini? Kila mtu anafahamu Aishi Manula alikuwa zaidi ya miezi 6-7 alikuwa na injury. Leo hii unakwenda kumwanzisha kwa kitu gani ambacho amekushawishi? Amecheza mechi gani yoyote ya kirafiki? Mazoezini no. Mazoezini ni tofauti na game. Game ya ushindani ndio inampa mtu ule wastani ya kusema sasa anakwenda kupambana. Mazoezini kuna mtu anaweza akafanya vizuri mazoezini akakuja akakupa pua ya kwenye mechi kubwa kama hii.
Borongo. Wale waliokuwa wanasema kwamba wewe ni shabiki wa Yanga na ndio maana ulikuwa unaisifia Yanga, unadhani walikuwa sahihi?
Hapana, leo hii mpira ni mchezo wa wazi. Leo hii kila mtu nahisi kwa mwenye akili timamu ameniona kwamba mimi nilichokuwa naongelea tunashinda na timu yetu ya Simba, lakini mashabiki hatuna furaha. Leo hii kwa mtu yoyote mwenye akili timamu ataungana na mimi kuamini kwamba timu yetu tunakutana na timu ambayo sio sahihi. Leo tumekutana na timu ya ushindani, ndugu zetu ambao wanatufahamu. Leo hii wamekwenda kutuadhibu kwa sababu leo hatukuwa hatuko sawa. Kuanzia safu ya ulinzi, kuanzia golikipa, kuanzia viungo mpaka maswekazi, wote tulikuwa vile vile pua. Leo hatuko sawa kabisa.
Pigo la lawama anapewa nani leo?
Siwezi kusema namlaumu mchezaji mmoja kwa sababu hii inaitwa timu. Timu hiki ina maana ni kuanzia golikipa, benchi moja la ufundi jumla. Kwa sema kweli leo kocha alikuwa hayupo vizuri kwenye kupanga timu yake na wachezaji pia walikuwa hawakufanya homework yao vizuri na kuweza kupokea kipigo kama hiki hapa brother.
Ni kweli Yanga Afrika imewaacha mbali sana.
Ukisema hivyo kwamba kuwaacha mbali kwenye swala kama hili, ni kweli kuna vitu ambavyo sisi tumewazidi nje ya Tanzania, lakini ndani Yanga wametuzidi kila kitu. Kwanza wameshachukua makombe mengi zaidi, wameshatufunga mara nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi Yanga kwa ndani sisi kwa kweli wametuzidi. Yep, lazima tukubali hivyo. Kuna kitu sisi kinachotubeba kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ni kule kufanya kuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri robo robo zaidi ya miaka 6, na ndio kitu ambacho sisi kinatuweka juu. Hatuna ukubwa wote katika bara la Afrika.
Viongozi wenu pengine labda mnaweza mkawapa lawama kutokana na kipigo hichi na wachezaji ambao labda mnao pengine.
Hapana, hii ni dabi. Dabi unapofanya makosa unaadhibiwa. Siwezi kwenda moja kwa moja nikasema viongozi wangu na walaumu katika hili na hili. Mimi ninacholaumu kitu kimoja, ni kwa nini Robertinho anamwanzisha Aishi Manula? Aishi Manula alikuwa wapi zaidi ya miezi 7 hachezi? Hivi kwa kocha kweli mwenye CV zake duniani anaweza kufanya utumbo kama huu?
Lakini mlikuwa mnasema ni master wa dabi huyu.
Mimi hilo sijai kuongea kwa sababu kila siku nilikuwa nalalamika uzuri wake Robertinho. Watu walikuwa wanasema yeye ni master. Ni master katika timu, haitupi furaha. Kila mtu alikuwa anafahamu maana ya lunyasi ni boli litembee. Hata naweza nikasema Mgunda alikuwa anaimudu vizuri sana Simba Sports Club, hata kama leo yupo nje, lakini tulikuwa tunashuhudia kwamba Simba walikuwa na process mpira na timu yote inayocheza na Simba unaweza ukamfunga Simba, lakini ball position Simba iko juu. Yep, hiyo ilikuwa inajulikana. Angalia mpira gani leo tumezidiwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba mechi imekwisha. Nawapongeza Dar es Salaam Young Africa, wachezaji wamejituma. Hata kiongozi wetu, msemaji wetu ameshakiri kwamba wachezaji wa Yanga wanajituma kwa asilimia kubwa, ina maana kuliko wachezaji wetu. Alishawahi kuongea kwenye coffee conference, nafikiri mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo alishaongea vile. Ni kwa nini sisi tunakaa mashabiki wenye akili timamu, achana na uchawa, unaenda pale kuweka kama chawa, kuna vitu unapewa na uongozi ili uongee vitu ambavyo sivyo. Leo hii mimi naongea kabisa kwa wale ambao walikuwa wananiona nasimama mbele ya media kuongea kwamba Simba ilikuwa haitupi furaha. Leo hii wameshuhudia kitu kilichotokea kwa Benjamin Mkapa, kwamba wachezaji wa Simba wanacheza kifaza sana. Angalia wachezaji wa Yanga wanatoka jasho, wanatoka damu, jasho, wanahakikisha wanaipambania timu yao, wanaipambania logo yao kuhakikisha kwamba Yanga wanapata alama 3. Na sio kauli naiongea mimi, Ahmed Ally ameshaiongea katika alivyokutana na waandishi habari kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu nzuri, wachezaji wake wanacheza kwa spirit kubwa ili kuweza kuipambania timu yao. Na ni kweli kilichotokea hapa leo, unaona kabisa kwamba maji na mafuta leo vilijitenga.
Kaka umepona.
Of course mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mtu wa mpira.
Nitakwenda nyumbani na nitapiga story na rafiki zangu kama kawaida. Hamna shida blaza.